Mstari wa 6. Nitazungumza huu ujumbe kwa mtiririko kutokea kwenye kitabu cha Isaya, maana ndiko ambako nimesikia huu ujumbe ukisimama wakati ulipowekwa kwenye moyo wangu. Isaya sura ya 62 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Hapo ndipo nitakapotoa ujumbe wote wa wiki nzima. Nitakuwa nanyofoa kitu kimoja baada ya kingine. Biblia inasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana atakufurahia na nchi yako itaolewa. Ina maana kubwa sana, maana kama vile kijana amoavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na kama vile bwana harusi amfurahiavyo bibi harusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe kimya, wala msimwache akakaa kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya isionekane kwa aina fulani ya watu. Nitakufundisha, nipe masikio yako unisikilize kwa nguvu sana hapo. Alinyang'anywa haki, lakini hii haki hakunyang'anywa kila mahali, alinyang'anywa kwa aina fulani ya watu. Mungu anapokuja anasema haki yako na mataifa watafanya nini? Wataiona. Kwa hiyo alikuwa nayo, lakini haifanyi nini? Usifanye mchezo. Shetani anapokunyang'anya haki ya kuonekana, sema kuonekana, sema kuonekana, na atakupiga. Sijui kama nilifundisha hichi kitu hapa Kahama au nilifundisha wapi. Atakupiga kuonekana kwa watu ambao wamebeba kitu chako cha haki. Oh, nisikilize kanisa, itakusaidia. Unapopigwa haki, upigwi kwa kila mtu, unapigwa kwa watu ambao wakikuona kuna kitu wanaachilia kwenye maisha yako. Wale ambao hawajabeba kitu cha wewe kukimbia uonekane usikike, hao wala utakuwa na vita nao, ila utakuwa na vita na watu ambao wakiingia kwenye maisha yako, maisha yako yanabadilika. Hao ndio ambao huyu anaambiwa hivi, na mataifa watafanya nini? Wataiona haki yako. Wewe nikupe mfano huu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sawa sawa. Mungu akitaka kusaidia anaweza akanitoa Mwanza akanibebesha neno. Nikija hapa Kahama, sawa sawa, nikiachilia hilo neno, wewe haki yako inaanza kuinuka na mwangaza unaanza kutokea. Sasa unisikilize, shetani kitu atakachokifanya, atakuruhusu uende kwenye semina zote, lakini semina yangu hutakuja. Kwa nini? Kwa sababu ukikanyaga hapo, kuna namna ambavyo ulimwengu wa roho utataaruki ili uanze kuonekana. Kama ni kwenye biashara unafanya, shetani hatakufanya usionekane kila mahali, atakuzuia tu kwa aina fulani ya wateja kuja kwenye nyumba yako. Wale wateja ambao Kipawa cha kuimba ndio, lakini kitakaa hapa Mhongolo unachezeaga tu hapa. Atokeza mtu ambaye anasema, he, mwimbaji wa namna hii hawezi kuwa kwenye mazingira namna hii, huyu tumvute tumpeleke kwenye TV. Hey, huyu akitokeza, vita itakayoinuka kukutana na huyu mtu ni vita, ni vita, ni vita. Kila namna ya maneno yatasema, kila namna ya mashtumu, huyu hafai, huyu sio mwenyewe, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, huyu. Huko kwenye ndoa umeolewa, mtu atakayekuja akutetee, aseme wewe umeoa huyu mwanamke sio kwa ajili ya kumtesa. Umeoa huyu mwanamke, tunajua ni mtu mzuri, toka alipoingia kwenye nyumba yetu, huyu nyumba yetu imebadilika. Huyo ndio utakayetenganishwa naye. Utakuwa unakutanishwa na wale ambao wote wanakupinga. Akija huyo haruhusiwi kukuona. Sema amina. Haruhusiwi kukuona. Haruhusiwi. Ni mzuri sana kwa sura. Mtu akikutazama anasema, hey, Mungu uliumba. Lakini aina fulani ya mtu ambaye amewekwa kwamba akikuona aseme huyu ndio mwanamke ambaye Mungu ulikuwa huyo akitokeza tu hivi, hata hujafika mbali kimazungumzo, watu wanaanza kusema tumeona unazunguka na yule dada, yule ni moto, mwacha kabisa, usisogee pale. Hata hujaenda mbali, huyu akikuona ndio ageuze mataifa watakapokuona. Ukifungua biashara, haki ambayo Biblia inazungumza hapa ikufanye watu wakuone, kwa sababu ukisikia mtu anaitwa mfanyabiashara mkubwa, maana yake ana watu wengi ambao wanamuona na wanahitaji hicho ambacho amefanya nini, amekibeba kwa ajili ya kukiweka mbele za watu. Saa ambayo ofisini kwako umekuwa uking'ang'ana, unasema Mungu naomba unisaidie, nimekaa hapa kwa muda mrefu, jamani napitia vita, Mungu naomba uniinulie mtu hata fulani, nimeona anasaidia watu, nimeona anawainua, hata akifika hapa Mungu hata na mimi ataniona. Unaomba maombi. Sasa huyo mtu anapangiwa safari, anakuja hapa Kahama. Siku ambayo amekuja ndo mtoto anaumwa usiku kucha, hujalala usiku kucha, hujalala, unataka kutoka, hali ni ngumu, unapiga simu, jamani, hebu naomba mnisaidie leo sitaweza kufika usiku. Sasa ukirudi wanakuambia fulani alikuwepo, ndio ulikuwa unamuombea. Hauruhusiwi kuwa umekaa. Nilitoa ushuhuda huu nafikiri maeneo haya, ngoja nikupe ushuhuda tu sehemu leo. Hata leo nausema. Dada mmoja alikuwa anatengeneza chapati hizi na supu. Huyu dada amefanya hiyo biashara kwa kung'ang'ana sana na mume wake, kwa sababu mume wake hakuwa tayari kumpatia mtaji. Lakini dada anasema mimi siwezi kukaa ndani hivi hivi, maisha haya ya namna hii hapana, na mimi natakiwa nifanye kakitu. Huyu baba akileta huku na mimi nikaleta, basi maisha yanaenda kuliko tukaa hivi. Akang'ang'ana na mume wake, akang'ang'ana na mume wake. Mume wake akamruhusu, akampatia kamtaji, wakaanza polepole. Akaenda akapanda, akaenda akapanda, akaenda akapanda. Imefika mahali akashuka chini kiasi ambacho ni cha sufuri kabisa, na wakati alikuwa anaenda mbali. Sasa amekuja kwenye maombi, tukaomba, tunarudisha haki na kushughulika na mapambazuko yake ili arudi kwenye mood ya kwanza kuonekana. Amerudi kufungua, wateja wamejaa dukani. Asubuhi hata hajapika, ndio amerudi baada ya maombi, amerudi pale, ameanza kupika, wateja wamerudi. Mteja mmoja wapo anamuuliza, wewe dada, kwa nini ulifunga hapa miaka mingi? Si tumekuwa tunakuja hapa kutafuta supu, tunakuta kumefungwa. Yeye anaona kumefunguliwa. Wanaokuja ni wale ambao hawawezi wakamsemea mahali pakubwa. Mungu akamrudisha. Kama alimrudisha huyo, na wewe utarudi katika jina la Yesu. Nitakupa andiko ili usije ukasema huyu mbona anaongea tu maneno. Nitakupa andiko la Ayubu ile sura ya 38 38:11 mpaka 13. Uone hichi kitu kitakushangaza. Anasema hivi, nikasema utafika mpaka hapa, lakini utapita. Hebu sema utapita. Kufika utafika, lakini utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Na hapa mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Unaruhusiwa kufika, lakini hutapita, kwa sababu kitakachokufanya upite ni kuonekana kwako. Nimalize kwa kusema hivi, ukizuiliwa, nimeona watu ambao wana vipawa Bwana, nimeona watu ambao wamebeba mambo mazito, wamebeba vitu